Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mahusiano ya kimapenzi kati ya Oga Obinna na Dem wa Facebook yanazidi kunoga day by day, na hii ni baada ya Dem wa Facebook hapo jana kwenda mbele na kuweka mambo wazi na kusema kwamba Oga Obinna ni wake na hata ende wapi bado atamrudia, hata atamani wanadada ambao wana makalio makubwa ama wanadada ambao ni warembo, mwishowe atatembea na ataweza kurudi kwake kwa sababu East or West, home is the best. Na kuna kitu ambacho Dem wa Facebook aliweza kukigusia pale ambapo aliweza kusema kwamba Oga Obinna ni wake, na kuna wakati ambapo aliweza kumintroduce kwa watoto wake eti kwamba yeye ndiye mama yao na yeye ndiye mke wake, na hii inaonyesha kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook si girlfriend and boyfriend anymore, kwa sababu kama inafika to a point Dem wa Facebook mwenyewe ana confess na kusema kwamba Oga Obinna aliweza kumuinvite na kumuintroduce kwa watoto wake pale manyumbani mwake na kusema kwamba yeye ndiye mama ya watoto wao. Hicho si kitu cha kuchezea kabisa. Na mkikumbuka vyema kabisa, kabla Dem wa Facebook na Oga Obinna waache kuonana ana kwa ana kwenye public, Oga Obinna alikuwa akimuintroduce Dem wa Facebook kama mama wa kwangu, yani yeye ndiye mke wake. Na baada ya hawa wawili kufika to that point ya kubadilisha kutoka baby hadi mama wa kwake, tuliweza kunotice kwamba waliacha kuonekana pamoja public, na hii ni ishara tosha kwamba inaonyesha kwamba Dem wa Facebook na Oga Obinna ni mume na mke, ndiposa waliamua kucheza chini ya relationship ya kwao, kwa sababu the more inakuwa public the more inapata challenges mingi. Na kama mjuavyo, hapo awali mwaka uliopita Dem wa Facebook na Oga Obinna walikuwa wakipigwa mawe sana na maheta, sasa wanadada ambao walikuwa kifeel wivu, mbona Oga Obinna anampenda sana Dem wa Facebook, na wakawa wanajiuliza kwani Dem wa Facebook ako na nini, na wakawa wanalipa mabloggers na kulipa TikTokers waweze kuharibu their relationship pale. Ndiposa tukawa kuja kuona kwamba hizi challenges ambazo walikuwa wakizipitia pale ziliweza kusababisha Oga Obinna kupostpone the week show na wakaacha kufanya kazi pamoja na Dem wa Facebook kuweza kuprotect their relationship kwa sababu ilikuwa ikipitia changamoto. Na hii ni ishara tosha kwamba Dem wa Facebook na Oga Obinna waliamua kucheza chini kwa sababu kuavoid hizi unavoidable challenges. Na Oga Obinna kwenye kurasa zake za social media aliweza kurespond kwenye hizi claims za Dem wa Facebook ambazo alisema kwamba hata ajaribu mahusiano ya kimapenzi na wanadada wengine ambao ni wenye makalio makubwa na wenye urembo kama Wambale, bado watazidi kuteseka na aweze kumrudia Dem wa Facebook kwa sababu yeye ndiye penzi lake la kweli na they are perfect design, na ndoa yao ilitiwa tika kule binguni. Na ikaweza kufanya Oga Obinna kuweza kurespond na kusema kumbe mimi niliwekwa kwa chupa, yani anamaanisha in other words, yani Dem wa Facebook aliweza kumfunga zaidi na akawa yeye ndiye pekee mama wa kwake. Guys, what's your comments about this story? Na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa ni kuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.